Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaribishe tena kwenye vipindi vyetu hivi. Hii ni Sauti ya Uzima na mara zote umekuwa nami hapa. Tumekuwa na mgeni leo, lakini sio mgeni, unaweza kuwa umekwisha wahi kukutana naye mahali labda kwenye huduma, kwenye semina, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu na huko ndiko ambako anapatikana zaidi. Hivyo tuko naye hapa, amewahi kututembelea. Hii ni mara yake nyingine amekuja kututembelea. Atakuwa na nafasi ya kujitambulisha tena kwa wale ambao mnamuona kwa mara ya kwanza. Mimi unanifahamu ni Mgina Lord, mwenyeji wako wa kila wakati kwenye vipindi hivi. Kwa hiyo nitampatia nafasi mgeni wetu aliyotembelea siku ya leo, atajitambulisha. Kisha baada ya kujitambulisha nitakuja kuambia mezani leo tumekuja kuzungumzia jambo gani. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Mwinjilisti Samuel Matole. Ni mtumishi wa Mungu, ninaabudu katika kanisa la Pentecoste MMPT. Lakini ninafanya kazi pia katika makanisa mbalimbali.
Sawa sawa.
MMPT kwetu ni jina tu la kanisa, lakini hatuna mipaka ya utendaji. Kwa hiyo niko pale namtumikia Mungu, tunamshukuru Bwana kwa kweli ni mwaminifu sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Nafurahi kwa sababu tulikuita na umeitikia wito.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu hivi vya Sauti ya Uzima, leo tuna mada mezani ambayo tunakwenda kuzungumza pamoja na mtumishi wa Mungu Samuel Matole. Yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza pamoja nasi juu ya mada hii. Tunakwenda kuzungumzia juu ya habari ya ukuaji wa kiroho. Tunafahamu kabisa kwamba hii imekuwa ni changamoto kwa muda mrefu sana. Tuna makanisa mengi, tuna washirika wengi na Wakristo wengi ambao bado wanapitia hii changamoto ya makuzi ya kiroho. Na mara nyingi sana tumekuwa tukidhani kwamba kuwa na kanisa kubwa lenye watu wengi, kanisa ambalo lina vyombo vya mziki, kanisa ambalo labda limejengwa kwa namna ya mapambo mazuri, mara nyingi tumekuwa tukidhani kwamba labda hiyo ndio inaweza ikatupa picha halisi ya ukuaji wa kiroho. Lakini tuko hapa tunakwenda kujifunza, tuangalie nini maana ya ukuaji wa kiroho na tunawezaje kukua, tufanye nini ili tukue. Hii ndiyo kitu cha msingi ambacho tunahitaji kujifunza leo. Pengine hata wewe unadhani kwamba umekuwa kiroho, lakini kumbe bado ni mchanga. Kuna vitu ambavyo tunahitaji kujifunza kwa siku ya leo, tukisaidiwa na mwinjilisti Samuel Matole atatuambia namna gani tunaweza kukua. Labda kwa kuanza kuzungumza yale ambayo tunahitaji kuzungumza yaliyo mengi, lakini mwanzo kabisa nataka tujifunze, tuangalie tunawezaje kukua.
Okay, sawa, asante sana. Nakushukuru kwa swali zuri. Swali letu kwamba mtu anawezaje kukua.
Kukua.
Kimsingi kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine kwenye swala la ukuaji. Kuna mtu anaweza kusema bwana, ili mtu akue anapaswa kusoma neno. Ili mtu aweze kukua anapaswa kuwa mtu wa maombi. Kimsingi ni mafundisho mazuri na wako sahihi kabisa. Lakini leo kuna pointi moja ambayo itakuwa ndo msingi wetu. Nataka tuangalie vizuri tuweke kwamba ili mtu yoyote aweze kukua, jambo la msingi sana ambalo anatakiwa kuwa nalo ili lichochee ukuaji wake wa kiroho ni kitu kinachoitwa njaa.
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 Okay. Mi unajua ukisema njaa katika, unajua tumekuwa na moja kati ya kitu ambacho huwa tunaambiwa kwamba ili mtoto akue vizuri anahitaji kula.
Ndio. Sawa. Sawa.
Sasa ukimwambia mtu kwamba njaa ndio inamfanya mtu akue, mtu anaweza kajiuliza, njaa inaweza kumfanya mtu akue ama mtu akadumaa.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani labda utatuambia vizuri kwamba hii ni njaa ya namna gani ambayo unajaribu kuizungumzia.
Sawa. Asante sana. Njaa nayoizungumza hapa ni njaa ya kiroho. Unaposema mtu ili akue anahitaji kuwa na njaa ya kiroho. Sasa kwenye njaa pia kuna kiu. Kuna njaa, kuna kiu. Njaa inamfanya mtu awe na uhitaji wa chakula. Sijui unaelewa vizuri.
Yeah.
No, huwezi kwenda kukula kama hauna njaa ndani.
Hauna njaa.
Na kwenye swala la maji pia, hauwezi kwenda kunywa maji kama hauna kiu.
Sawa sawa.
So kitu ambacho mtu yote, Mkristo yote ambaye anakihitaji ili aweze kukua, anahitaji kwanza kuwa na njaa ndani yake. Njaa, shortly, kwa ufupi sana, tukisema njaa nini? Njaa ni hali ya uhitaji ndani. Kunatokea shauku ndani inayomjulisha mtu kwamba kuna kitu fulani kimepungua, kuna kitu fulani kimepungua. Sasa ile hali ya kuonyesha kwamba kuna kitu kimepungua kinazalisha kitu nataka. Nataka, a need.
Kwamba unahitaji kitu fulani. Hiyo sasa tunasema njaa. Sema nina njaa, tafsiri yake nina upungufu, nina uhaba wa kitu fulani.
Sawa.
Sasa ule uhaba ndani ndio unazalisha hiyo hali ya mtu kukua, kwa sababu ukiwa na uhaba utahitaji upate nini? Kile kitu ambacho unakitafuta.
Kabla hujaenda mbali, tukirudi hapa mwanzo kabisa wa kile ambacho nimejaribu kuzungumza, tunazungumzia habari ya ukuaji wa kiroho.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Kila siku tunasikia makanisa yanafunguliwa, makanisa mapya yanafunguliwa, na wachungaji wanatia nguvu kubwa na watumishi wa Mungu wanatia nguvu kubwa kuona makanisa yanafunguliwa.
Sawa.
Lakini changamoto kubwa ni kwamba utapata kanisa lina miaka 20, miaka 30, lakini tukija kuangalia kwa hii mantiki unaizungumzia, makanisa bado hawajakuwa kiroho. Na kiukweli hakuna mzazi yoyote ambaye anafurahia kuona mtoto hakui. Hakuna mzazi ambaye anaweza kazaa mtoto anafikisha hadi miaka 5 mtoto bado anatambaa, anafikisha miaka 10 mtoto hawezi kuzungumza, miaka 20 mtoto hawezi kujielezea yeye ni mtoto wa nani. Kwa hiyo kila mzazi anapenda kuona mtoto akikua. Sasa tunajua kanisa adui yake, kama Petro anavyosema kwamba adui ya kanisa ni Ibilisi. Unadhani huyu adui ni wapi ambako anatushika na tunashindwa kukua?
Okay, asante sana. Adui akitaka kumshikilia mtu asikue, au akitaka kulishikia kanisa lolote lisikue, kitu anachokifanya adui, anaondoa njaa. Unaweza ukaokoka leo. Ili mtu aweze kukua, anahitaji kuwa na ile njaa ya kiroho ili aweze kukua.
Sawa sawa.
Adui akitaka kukushika, anaondoa ile kiu, anaondoa ile njaa. So unaingia, unaenda kanisani, lakini unakuwa umeridhika. Unajua njaa ikikosekana, unaridhika ndani. Unaridhika ndani. Hakuna masumbufu yanayozalika ndani yako ili kukutaka ujifunze, usome neno. Kwa hiyo adui analikamata wapi kanisa au anakamata wapi mtu mmoja mmoja? Ni kwa kumuondolea njaa au kuondoa shauku ndani yake.
Sawa sawa.
Ukiondolewa hicho kitu tayari umekamatwa. Hauhitaji maombi eti ili uzuiliwe. Adui hatumii njia nyingine, anaondoa tu ile kiu. Akiondoa tu ile kiu, basi amekuweza tayari.
Ninafikiria juu ya kitu kimoja. Wakati ambako ninasoma nilikuwa na mwalimu mmoja alikuwa ananiambia kwamba wakati mwingi sana ukiwa umeshiba akili yako inakuwa haifanyi kazi vizuri, tofauti na vile ambavyo ukiwa na njaa. Yaani alikuwa anamaanisha kwamba ukiwa umeshiba sana ni kama mawazo na akili zako zote zinahamia tumboni. Na ukiwa na njaa sana kuna wakati ambapo akili yako inakuwa inafanya kazi kwa haraka sana. Unajua nilikuwa sitaki kukubaliana naye kwa sababu mimi napenda kula.
Okay.
Yaani napenda kula na najua nikiwa nimekula naweza nikafanya kazi kwa umakini sana.
Okay.
Sasa umejaribu kuzungumzia kwamba adui analikamata kanisa katika habari ya ukuaji hasa kwa kuiondoa njaa.
Sawa.
Akiondoa njaa ina maana kuna namna fulani watu wanashiba. Ni kitu gani huwa wanashiba adui akiondoa hii njaa?
Okay.
Yaani kwa mawazo tu ya haraka haraka kwamba kama adui ataondoa hii shauku, huwa anaweka nini pale? Kwa sababu najua kama ataondoa shauku kuna kitu anaweka pale.
Okay. Sawa, asante sana. Swali zuri. Ukweli ni kwamba adui akishafanikiwa kuiondoa njaa kwenye moyo wa mtu au kwenye kanisa, kuna mambo mengi sana yanayotokea pale. Sasa nataka tuangalie mambo kadhaa. Nini kinatokea endapo njaa itaondoka kwenye maisha ya mtu?
Sawa sawa sawa.
Jambo la kwanza, njaa ikiondoka ndani ya mtu, njaa ikiondoka ndani ya mtu, mtu akisha njaa tu imeondoka pap, huyu mtu ameondolewa njaa. Sasa ili tuweze kujua kwamba njaa ikiondoka nini inaweza kufanya kwenye maisha ya mtu, ni lazima tujue kwamba kama mtu ana njaa anakuwaje.
Okay, na nitaka tuweke hii sawa kwamba hii njaa ambayo tunaizungumzia inaweza ikasababisha mtu afanye nini?
Okay. Yes.
Na tutakapomaliza kuzungumzia kwamba hii njaa inaweza kumsababisha mtu afanye nini, tutaangalia sasa mtu akikosa hii njaa anakuwaje. Kwa sababu unajua kama mtu akiwa na njaa anaweza akafanya labda kazi kwa bidii. Akiwa hana njaa ina maana hatafanya kazi kwa bidii, si ndivyo?
Okay.
Kwa nataka kwanza unipitishe mimi pamoja na mtazamaji wangu wa Sauti ya Uzima, utuambie kwamba mtu akiwa na hii njaa ambayo unaizungumzia leo, umesema kwamba njaa ndio msingi wa ukuaji wa kiroho.
Sawa. Okay.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo nataka utuambie kwamba mtu akiwa na hii njaa Unajua tunataka, mimi na mtazamaji tunataka tujue kwamba ni kwa nini tuwe na njaa.
Sawa.
Unajua ukisema kauli njaa, hiyo ni kitu watu wanakimbia.
Sawa.
Watu wanapiga vita njaa.
Sawa.
So tunataka tujue kwamba ni kwa nini lazima tuwe na njaa. Itatusaidia tufanye nini, ama njaa itampeleka mtu kufanya mambo yapi?
Okay, sawa. Asante sana. Asante sana. Ni swali zuri. Nataka tuone vitu kadhaa kuhusu njaa na kwa nini mtu anapaswa kuwa na njaa, na kama mtu akikosa njaa nini kinaweza kikatokea. Sasa tuangalie njaa inaweza kufanya nini? Njaa inaweza kufanya nini? Jambo la kwanza kwamba njaa huwa ina kawaida ya kumkosesha mtu utulivu kiasi cha kumnyima mtu usingizi. Jambo la kwanza.
Hiyo hata achana ya kiroho, hata ya kimwili.
Sawa. Sawa.
Hata ya kimwili. Kuna wakati umewahi sikia ile kauli wanasema kwamba unahesabu bati.
Yaani hata sawa.
Ile kuhesabu bati au kuhesabu hizi drafts za ceiling board, waga ukilala umegongwa na njaa mzee, usingizi waga hauji.
Sawa, sawa. Sawa. Yeah. Yani really ni ukweli kwamba yani hapa sio tu kiroho. Tukianza kimwili kama ulivyozungumza. Ukishikwa na njaa
Yeah.
jambo la kwanza ambalo linatokea ndani, kwanza unakosa utulivu.
Yeah.
Kukaa havikaliki, kutembea mwendo hauji, kulala, ukienda kulala usingizi hauji.
Yeah, ni kweli.
So moja kati ya kitu ambacho njaa inaweza ikazalisha ndani ya mtu ni kwamba njaa inaondoa ule utulivu ndani.
Yeah, ni kweli.
Inamfanya mtu ahangaike kutafuta kitu fulani. Ukilala usingizi hauji kabisa. Sasa adui akitaka kulishika kanisa kama tulivyozungumza, anaondoa ile njaa ndani ya mtu. Kwa maana kwamba akishaondoa ile njaa ndani ya mtu, mtu anaona ni kawaida sasa. Anaweza akasinzia anavyotaka, anaweza akatulia, si njaa hakuna, mahangaiko si hayapo ndani.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anakuwa wa kawaida. Kwa sababu gani? Njaa ndani yake imeondoka.
Sawa sawa.
Okay, ngoja uone hichi kitu. Kuna huyu mtu mmoja, mfalme mmoja, Farao kwenye Biblia. Farao. Ukisoma Mwanzo sura ya 41 mstari ule wa kwanza, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 na wa 5 pale. Huyu Farao aliota ndoto. Ile ndoto ilikuwa inazungumza kuhusu masuala ya njaa.
Sawa sawa.
Hakukutana na njaa real, ila aliota tu ndoto. Sasa ukiangalia vizuri Biblia inasema hivi, ile ndoto aliyoota ilikuwa inazungumza habari ya miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Angalia mstari wa 4, nini Biblia inazungumza? Soma mstari wa 4 na wa 5.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41, nitasoma mstari wa 4.
Mwanzo. Yes. Yes.
Biblia imeandika ikisema, kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono.
Sawa.
Basi Farao akaamka.
Basi Farao akaamka.
Akaamka.
Wasomaji wa Biblia watakuwa wanaelewa kwamba anaposema hawa ng'ombe 7 wanene na ng'ombe 7 wembamba, haya ni maono anayoona, lakini yanamaanisha kwamba kuna miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Huyu jamaa anaota tu ndoto inayohusu njaa, ghafla usingizi ukakata. Kilichotokea hapo, akaanza kuhangaika ndani kutaka kujua ni nini maana ya haya maono, nini maana ya hii ndoto. Baadaye anakuja kumwambia mfalme, kuna miaka 7 ya njaa inakuja. Najaribu kuzungumza nini? Ukipata njaa utulivu unaondoka ndani. Ukisoma vizuri hii habari utaona wakati Farao anahangaika kutafuta solution, aliita waganga, akaita watu, kaeni hapa mniambie nini tafsiri ya hii ndoto. Akakosa utulivu. Ndicho hicho tunazungumza, njaa inaondoa utulivu ndani ya mtu, inamfanya mtu ahangaike. Huyu jamaa aliota. What if kama angeipitia kabisa, unafikiri angekuwa kwenye mazingira gani? Angekuwa mazingira ya hatari sana. So Mungu akitaka mtu apige hatua yoyote, Mungu akitaka amsaidie mtu kukua kiroho, anamletea njaa. Kwa nini? Njaa italeta mahangaiko ndani yake. Njaa itamuondolea utulivu mtu ndani yake. Ukibahatika kuanza kuona hali ya kukosa utulivu ndani yako kwenye masuala ya Mungu, unaona usingizi unakata kwenye masuala ya Mungu, unatamani uamke ufanye kitu fulani. So okay, nizungumze pia kitu hapa. Ukiona mtu yuko kanisani analala sana na hawezi kuamka usiku kuomba, shida ni hii, hakuna njaa ndani yake.
Sawa sawa.
So kumbe kinachofanya mtu aamke usiku kuomba, kinachofanya mtu ahangaike kumtafuta Mungu kuomba, sio kitu kingine, ni njaa.
Kuna kitu unakiweka sawa hapa.
Okay.
Nataka pia na mtazamaji wetu aone kama umeweka sawa tayari.
Sawa.
Mwanzoni tulikuwa tunadhani kwamba mtu ambaye anatakiwa akue kiroho ni mtu ambaye anapaswa aombe, ni mtu ambaye anapaswa asome neno. Kumbe tusiwasukume watu kusoma neno na kuomba kabla ya kuwafundisha kuhusiana na habari ya njaa, kwa sababu mtu kama hana njaa, hiyo kusoma neno na kuomba hawezi akafanya hivyo.
Okay.
Kwa kumbe hata ambao wasomi neno na waombi ni kwa sababu hawana njaa.
Yeah.
Nashukuru kwa hilo.
Well, uko sahihi. Fact ni kwamba hauwezi kwenda neno ni chakula, si ndivyo? Neno ni chakula. Unafikiri kwamba mtoto wako kama ni mdogo anaweza akala kama hana njaa?
Hawezi.
Ukimpa chakula anatema. So hata mtu aliyeokoka tunamwita ni mchanga kiroho, si ndivyo? Ili huyu mtoto aweze kula, anapaswa kufundishwa namna ya kutamani kuwa na njaa kwanza. Njaa ndo inayomfanya mtu akale. Ukishakula kile chakula ndicho kitakachoamua sasa ukuaji ndani yako kwa kazi ile kazi ambayo chakula itakuwa inaanza kufanya mwilini. Lakini ili mtu aweze kula anachohitaji nini? Njaa kwanza. Sasa njaa ndo itakayozalisha ile hamu ya mtu kula. Kwa hiyo unaweza ukamlaumu mtu, soma neno, omba, hana sasa hiyo njaa, hana hiyo kiu, hawezi kusoma. Watu wengi ukifuatilia, sio kwamba hawajui kama kusoma neno kunaweza kufanya mtu akue. Walioko makanisani wanajua, kwa sababu kila siku wanahubiriwa. Kilichokosekana hamu, shauku, hiyo ndo haipo, na hata ikija inapotea. Hapa ndipo kuna shida tu. So mtu akijua nafasi ya njaa na kiu, anapiga hatua, anapiga hatua kabisa.
Mfuko wa chakula hiki cha kiroho ni kama hauna kipimo, hauna kiwango. Hakuna sehemu utasema kwamba nimevembewa sasa, kwamba nimekula nimeshiba kiasi kwamba sitamani tena kula. Ni kama inataka mtu awe anakula kila wakati, inahitaji mtu awe na hii njaa kila wakati. Hakuna siku ambako utasema nimeshiba. Yeah. Kwa mantiki hii ni kama hakuna siku tutasema kwamba tumeshiba sasa na tuhitaji kuendelea kula, kwa sababu kama tuna njaa na hii njaa haitakiwi kuisha.
Sawa.
Hii njaa ikiisha ndio tunaingia kwenye hili kundi la watu ambao hawana njaa.
Sawa.
Kwa hiyo kama hii njaa haitakiwi kuisha, na maana hii sehemu yetu ya kuhifadhi chakula cha kiroho haitakiwi kujaa, inatakiwa iwe ni sehemu ambako inapokea kila siku, si ndivyo?
Sahihi. Sahihi.
Yeah. Kwa hiyo tumeangalia kwamba tunahitaji kuwa na njaa kwa sababu ukiwa na njaa unakosa ule utulivu, unakuwa na nafasi ya kuendelea kutafuta zaidi.
Utulivu na usingizi. Yes, yeah, hilo ni jambo la kwanza.
Mm-hmm.
Hilo ni jambo la kwanza kwamba mtu akiwa na njaa, namba moja, njaa inamkosesha mtu utulivu na kuondoa usingizi kabisa ndani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeongea pointi nzuri pale kwamba mtu akilala njaa usingizi hauji. Mimi imewahi kunitokea. You know, unaweza ukawa unazungumza kitu pengine labda mtu hajawahi ku experience. Mimi nimewahi kulala njaa kipindi cha nyuma, wakati nafikiri niko darasa la 7 huko. Hasa ule usiku ulikuwa mzito.
Mm-hmm.
Saa 6 unashtuka. You feel, mimi najua ni saa 10, saa 11.
Unaangalia saa bado ni mapema. Ukiangalia saa usiku hauendi.
Ukiangalia saa 6 usiku hauendi. Unaangalia kenchi unahisi kama zinazunguka juu.
Zinazunguka.
Zinazunguka juu. Umshukuru Mungu wewe na singboard, lakini kama hakuna singboard, usingizi hauji. Unashtuka tu.
Lakini wakati mwingine bora kushinda njaa kuliko kulala njaa.
Kwa kweli. Sasa ukishinda nyasi unazurura, wewe unaweza kupitia maembe kwa mtu, bwana mtumishi, hali yangu mbaya.
Yeah.
Saa 6 ile saa 7 unajua hapo kina Juma kimeiva.
Lakini usiku hakuna pa kugonga.
Usiku unaenda wapi? Labda kwenye ndoto, utaota kwenye ndoto huko unakula chakula.
Sawa sawa.
Something. So hilo ni jambo la kwanza.
Jambo lingine ambalo njaa inaweza ikasababisha ni lipi?
Okay, very good. Jambo la pili ambalo njaa inaweza ikasababisha ni kwamba njaa inaweza ikamfanya mtu achukue hatua na kufanya maamuzi magumu ambayo katika hali ya kawaida asingeweza kuyafanya.
Sawa sawa.
Njaa inamfanya mtu afanye maamuzi magumu.
Mhm.
Bila njaa kuna maamuzi mtu hawezi kufanya kabisa.
Mhm.
You see, kwenye Biblia kuna hawa watu wakoma wanne.
Mhm.
Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 3.
Mhm. Sawa sawa.
Wafalme wa Pili, some pale ili mtazamaji wetu aelewe vizuri hichi ambacho tunataka
Asidhani kwamba mtumishi Matole anatoa vitu kichwani mwake mwenyewe.
tumuonyeshe kwenye Biblia kabisa kwamba njaa inaweza ikafanya mtu akafanya maamuzi magumu.
Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili sura ya 7
Mhm. Wafalme wa Pili sura ya 7 na mstari
anza mstari wa 3.
wa 3, 7, 3, nimefika hapo.
Ndio.
Na Biblia inasema hivi: basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma
Aha. Walikuwepo watu wanne wenye ukoma, ndiyo
penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
sawa.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa,
Tukisema tutaingia mjini, mjini kuna nini?
mna njaa, nasi tutakufa humo.
Aha. Nasi tutakufa humu.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Aha. Ndiyo.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi,
Aha. Angalia, wakituhifadhi hai tutafanya nini?
tutaishi, wakituua tutakufa.
Eh? Wakituua tutakufa. Okay, asante. Nataka uone hichi kitu. Na nazungumza kwamba njaa inaweza ikafanya mtu afanye maamuzi magumu na kuchukua hatua ngumu ambazo kikawaida mtu hawezi kuzichukua.
Yeah.
Hawa wakoma wanne walikuwa wametengwa katika lango la mji. Katika tamaduni Israel ulikuwa ukijulikana una ukoma, hauchanganywi na wenzako. Unawekwa nje, unatengwa mbali. Sasa hawa wako pembeni ya lango la mji. Kwa sasa hapo wanajadiliana, wao wanazungumza. Sawa wana wazee, hapa kuna njaa. Sasa tukiingia mjini, mjini kuna njaa huko. Kuna shida huko. Tukikaa hapa, hapa kuna njaa. Sasa tufanye kitu kimoja. Twende kwenye jeshi la Washami. Hawa Washami, angalia kitu kinachotokea. Kwa sababu ya njaa, wakituhifadhi hai tutakuwa salama, wakituua tutakufa. Ila hapa hatupasi kukaa, tuinuke. Hawa watu wana jambo lao wanajadili na linatakiwa lifanyiwe maamuzi, wachukue hatua. Kinachowachochea kuchukua hatua, kufanya maamuzi ni njaa. Kwa lugha nyingine, hawa watu wako tayari kufa, kuondoa uhai wao kwa sababu ya njaa, ili mradi tu wapate chakula. Sio, unanielewa vizuri? Kumbe hapa tunajifunza kuna aina fulani hivi ya maamuzi mtu hawezi kuyafanya kama hajashikwa na njaa. Umewahi kufikiria inakuwaje mwizi ana watoto, ana mke wake mzuri anayempenda, ila usiku wa saa 8 anaenda kuiba na anaruka fence, hana uhakika kama watu wote wamelala. Inawezekana kuna walinzi wapo na hajui huyo mtu anaishi kwenye ile nyumba anamiliki silaha au amiliki silaha. Ila you see, mwizi anaingia, anaruka, anaenda kuiba. Huyu mtu amesacrifice maisha yake, amejitoa sadaka kwamba kama ni kufa acha nife, ila nina njaa. So kama nikikaa hapa nitakufa. So kumbe tunaona hata wezi sometimes mwizi anaenda kuiba kwa sababu ya shinikizo la njaa. Anafanya maamuzi magumu ya kuhatarisha maisha yake kwa sababu tu ya nini? Ya njaa.
Ni mambo kama yapi kwenye maisha ya kiroho mtu anaweza kufanya kwa sababu ya njaa?
Well, kwenye swala la kiroho, kuna mambo ambayo mtu pia hawezi kuyafanya kama hana maamuzi magumu. Ila ukiwa na hii njaa, kuna mambo ya kiroho mtu anaweza akaamua kayafanya kwa sababu ya njaa. Namba moja, swala la mfungo. Mtumishi, umewahi kufunga? Kuna mfungo wa siku 4, siku 7. Unakuta mtu anafunga siku 7. Huwezi kufunga siku 7 kama ndani yako hakuna njaa. Yale ni maamuzi magumu. Unaweza unajikuta unapungua, unakonda. Njaa, ukifunga siku ya kwanza, siku ya pili kuna mahangaiko yanatokea, siku ya tatu kuna mahangaiko mtu anayapata pale mpaka sasa, jamani, kufunga ndo huku. Lakini kumbe you see, ukimwambia mtu nimefunga siku 7 hawezi kukuelewa. Siku 7 una shida gani? Una matatizo gani mpaka ufunge siku 7? Ila kumbe mtu ajui. Kinachoamua mtu afunge siku 7 na mwingine mtu asifunge ni njaa. So njaa inaweza ikamsaidia mtu kufanya maamuzi kwenye eneo la kiroho. Namba moja, kufunga, kuwa na mifungo mirefu. Mtu anafunga siku 7, anafunga siku 10, mtu anafunga siku 20, ni kwa sababu ya ile njaa. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ambalo linaweza likamfanya mtu afanye maamuzi kwa sababu ya njaa, eneo la pili ni eneo la utoaji. No, fedha ni nzuri, hela ni tamu.
Sawa sawa.
Ukiona mtu anakuja kanisani anatoa 100,000 yake, kama mtu hana njaa fulani ya kutaka kuona anafika kwenye eneo fulani labda la kiuchumi, anataka kuwa na matokeo fulani, Hawezi kutoa hiyo 100,000. So kumbe tunaona mtu anaamua kufanya maamuzi ya kutoa sadaka inayomgusa moyo wake, hata kama alikuwa anaipenda, kwa sababu tu ya njaa alionayo. Kuna sadaka inaitwa sadaka ya kujilipua. Umeshawahi kusikia? Sadaka ya kujilipua.
Sadaka zimekuwa nyingi sana siku hizi.
Kuna sadaka inaitwa sadaka ya kujilipua.
Hiyo ya kujilipua inakuwa.
Hii sadaka ya kujilipua mzee, hata kama inaweza isiwe na ushahidi kabisa wa kimaandiko, lakini hii tunaita ni sadaka ya kujimaliza. Umewahi kuona yule mwanamke mjane amebakiwa na konzi moja na kibaba cha mafuta, alafu nabii anatokea. Sema bwana, nihudumie kwanza mimi nile, alafu nikishakula wewe utajitengenezea. Ukweli ni kwamba ile sadaka yule mwanamke alisema hivi, nimebaki na chakula kidogo, nasubiri nipike nile, nisubiri nini? Nikafe.
Okay.
So nabii anatokea anamwambia hivi, hiyo hiyo sadaka ulionayo nitengenezee kwanza mimi. Unajilipua pale mzee.
Sasa shida.
Sio rahisi kufanya.
Ngoja kwanza.
Sio rahisi kufanya.
Ngoja kwanza. Usije ukawapa watu mandate ya kwenda kutangaza sadaka zingine za ambazo hazipo, watu wakafa njaa nyumbani kwao.
Sawa.
Unajua, nakubaliana na wewe kabisa. Nakubaliana na wewe kabisa kwamba inamtaka mtu awe na njaa ili kufanya baadhi ya hatua ya maamuzi.
Maamuzi.
Lakini ninachofikiria zaidi ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tunahitaji kufundisha watu wajue kwanza.
Yeah.
Watu wawe na ile imani binafsi.
Sawa.
Unajua, labda wewe unaamini na wewe labda ndio mtume, sawa, au nabii.
Sawa. Sawa.
Wewe unaamini na unaamini kabisa katika sadaka kujilipua, lakini wale watu wa kanisani hawaamini katika sadaka za kujilipua.
Sawa. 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 Sawa.
Umeona?
Sawa.
Alafu na wewe unaenda kuongeza kitunga cha sadaka pale mbele unakiita sadaka ya kujilipua.
Sawa.
Umeona?
Sawa.
Na unatumia vifungu vingi sana kuambia watu wa hii sadaka nini ya kujilipua.
Sawa. Sawa. Sawa.
Unaona, so, unajua shida inakuja sehemu moja. Okay. Na ndio maana ninaendelea kusisitiza kwamba hili somo ni muhimu sana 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 kuwafundisha watu kuhusiana na habari ya njaa.
Sawa.
Watu wanapaswa wajue wao binafsi. Unajua njaa wana ni kitu binafsi.
Sahihi.
Njaa ni kitu binafsi.
Ni kitu binafsi, ni sahihi.
Mimi wewe unawezekana njaa hapo, mimi nimeshiba afu mimi nikaisikia.
Eti wewe yeah, sahihi.
Haiwezekani, unaona? So wewe mtume unaweza na njaa yako huko.
Sahihi. Unataka kuona matokeo fulani. Sawa.
Una njaa yako hapo na unatetea sadaka za kujilipua, afu sisi hatuna njaa.
Yeah, ni sahihi.
Hapo inakuwa ngumu.
Yeah, ni kitu kizuri sana. Umeongea kipindi vizuri. Yeah, swala la sadaka ni issue ambayo mtu anapaswa kufundishwa. Yaani, na kuna mahali pia kwenye Biblia anasema sadaka nzuri ni ile pia mtu anayetoa kwa kupenda moyoni mwake, si ndivyo? Lakini mimi najaribu kuzungumza kwamba nimejaribu kuzungumza kwamba kuna simaanishi watu wakajilipue. Ila nasema hivi, kuna aina fulani ya maamuzi. Kama mtu amesikia msukumo wa kujilipua, akajilipue.
Yeah.
Kama mtu amesikia amani ya kujilipua, sio, yani najaribu kusema sio mbaya, lakini
Mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki, tuko na mwinjilisti Samuel Matole amezungumza vitu vingi mpaka sasa.
yeah.
Moja kati ya kitu ambacho mimi kinanigusa mpaka sasa hivi hatujahama hapa ni kwa sababu ya hii sadaka ya kujilipua. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Unahitaji kujua maana halisi ya sadaka.
Yeah.
Unahitaji kuwa na imani thabiti katika sadaka unayotoa.
Yes.
Unahitaji kujifunza zaidi kuhusiana na hii njaa. Unahitaji kuwa na hii njaa wewe binafsi.
Yes.
Unajua kuna sadaka nyingi kweli zinaendelea huko huko tulipo. Kuna sadaka za aina nyingi sana, lakini unahitaji kuwa na uelewa mzuri juu ya sadaka ambayo unaitoa. Anaelezea vizuri. Anasema hii sadaka ya kujilipua, linatumika tu neno la kujilipua, lakini wanamaanisha ile hatua yako ya mwisho, kile kitu cha mwisho, kile kitu ambacho umebakiwa nacho mkononi.
Yes. Yeah. Yeah, sahihi.
Haina maana kwamba umebakiwa na shilingi 5,000 tu nyumbani kwa ajili ya kuhudumia watoto na ukachukua ile 5,000 ukaipeleka kwa mtumishi ukisema anakwenda kujilipua na watoto wakafa njaa nyumbani.
Yeah.
Unahitaji kutumia hekima hata katika habari za kutoa.
Yeah, sahihi.
Yaani kutoa tunatoa ndio, lakini unahitaji kutumia hekima, kwa sababu hata maandiko yanasema kabla utoe jambo lolote lile unahitaji kwanza ufanyaje?
Yeah.
Ujiulize, tafakari kabla ya kutoa, usitoe ukaanza na manunguniko. Badala ya baraka itakuwa ni laana.
Yeah, sahihi.
Jambo lingine lipi ambalo njaa inaweza ikafanya?
Yeah, well, jambo la tatu sasa ambalo njaa inaweza ikafanya ndani ya mtu ni kwamba njaa inatengeneza nafasi ndani ya mtu ya kuhifadhi chakula. So mtu akiwa na njaa, it means ndani yake kuna nafasi. Sasa tunaendelea kwamba njaa inaweza ikafanya nini? Njaa inaweza ikatengeneza nafasi ndani ya mtu. Sasa hii ni njaa ya kiroho. Kwamba mtu akiwa na njaa ya kiroho, Ndani yake inatengenezwa nafasi ya kuhifadhi mambo ya kiroho. Ukisoma vizuri kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5, Mathayo sura ya 5 mstari wa 6. Mathayo sura ya 5 mstari wa 6.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 6, niko hapo.
Ndio Biblia inasemaje hapo?
Inasema hivi, heri wenye njaa na kiu ya haki,
Heri wenye njaa na kiu ya haki,
maana hao watashibishwa.
maana hao watashibishwa. Biblia inaposema heri kwenye Kiingereza inasema blessed, amebarikiwa. Yaani mtu ambaye ana njaa na kiu kwa Mungu, huyu mtu amebarikiwa tayari. So kitendo cha mtu kuwa na njaa tu ndani mbele za Mungu, unaonekana wewe ni mtu uliyebarikiwa tayari. Kwa nini? Anasema maana hawa watashibishwa. It means what? Mungu hawezi kumshibisha mtu ambaye hana njaa. So kama mtu anataka kushibishwa na Mungu, anapaswa kuwa na njaa. Na hapa pia anajifunza kwamba mtu akiwa na njaa anamfanya Mungu awajibike, awe responsible kumtafutia chakula huyu mtu. So Mungu anachokitaka mtu ni kuwa na njaa. Ukiwa na njaa tu unamuingiza Mungu kazini ya kutafutia we chakula.
Sawa sawa.
Hauna njaa ndani yako, unamfanya Mungu arrest, Mungu apumzike, Mungu atulie tu. Sababu anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hawa watashibishwa. Unaruhusiwa kula kama una njaa. Kama hauna njaa hauruhusiwi kula. So njaa inafanya nini? Njaa inatengeneza nafasi. Unataka kukua kwenye swala la kiroho, lazima utamani kuwa na hii njaa ili itengeneze nafasi. Ile nafasi inapokuwa wazi kwenye eneo la kiroho, inaanza kujaza mambo ya kiroho. Inaanza kujaza kile chakula unachokula sasa. Chakula, neno la Mungu linakuwa na virutubisho tofauti tofauti. Utapata protini huko, utapata wanga, utapata kadri unavyozidi kuwa unakula ndani, ndio inakomaza mifupa ya kiroho.
Amen. Amen.
Inakomaza, then you grow, ndivyo unavyokuwa. Yeah. Hilo
Tumeona kwamba njaa inakufanya usiwe na utulivu. Tumeona njaa inakufanya unakuwa na uwezo wa kufanya vitu ambavyo ni maamuzi ambayo usingeweza kuyafanya.
maamuzi. Yes. Yeah.
Lakini tunaona kwamba njaa inakutengenezea nafasi ya kuwa na eneo la kuhifadhi chakula.
Nafasi. Yeah.
Lakini nataka tuangalie jambo lingine ambalo njaa inaweza ikafanya.
Well, jambo la nne sasa ambalo njaa inaweza ikafanya ni kwamba njaa itaamua umbali gani ufike. Njaa itaamua umbali gani mtu afike. So, kama unataka kwenda mahali, kama unataka kufika mbali, kitu kinachoamua ufike mbali sehemu gani ni njaa. So tutatoa ushahidi wa maandiko hapa ni namna gani ambavyo njaa inaweza ikaamua mtu afike aende mbali zaidi. Kwa mfano, kabla kwenda kwenye ushahidi wa maandiko kidogo, tuzungumze hii Zaburi ya 42. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza. Biblia inaeleza pale, unaweza ukafika pale ukasoma namna ambavyo tunataka tuangalie namna ambavyo njaa au kiu inaweza ikampeleka mtu mbali, ikamfikisha mtu mbali.
Zaburi ya 42 na
Zaburi ya 42
mstari wa
soma ule mstari wa kwanza.
kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji,
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya nini?
vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu.
Vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nataka uone, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku. Ayala au paa, kuna Biblia inasema paa na ayala. Hawa ni wanyama wa porini ambao mfano wao wanafananishwa ni wanyama wadogo, wapo kama swala fulani, wanataka kufanana kama swala, jamii ya mbuzi tuseme. Jamii ya mbuzi, jamii ya swala, wanataka kufanana katika unu. Hawa wanyama wanaishi porini. Kitu ambacho Biblia inazungumza kuhusu hawa wanyama na sifa yao moja ni kwamba kuna wakati hawa wanyama huwa wanashikwa na kiu. Huyu mnyama akishikwa na kiu ya maji, akitamani maji, ana uwezo wa kutoka umbali mmoja kwenda umbali mwingine mbali sana. Anaweza akatembea mbali sana, so, anaweza akafika mbali. Kinachofanya mtu huyu mnyama afike mbali ni ile kiu alionayo. Na watafiti wanasema huyu mnyama akishikwa na kiu, akasikia kuna maji mahali fulani, ana uwezo wa kukimbia speed. Saa moja anaweza akakimbia kilomita 90. Baadhi wanasema kilomita 80 mpaka 90. Yaani speed yake ya kuwafuata maji kwa sababu ya kiu.
Umenikumbusha kitu kimoja kabla sija kukatisha.
Ndio.
Ni leo tulikuwa tunajaribu kujadili kitu fulani kuhusiana na makanisa kwamba tunapata kwenye Eneo moja, labda eneo la kilomita 1 kuna makanisa 6 au 7.
Okay.
Tukaja kuangalia kwamba hii ni tofauti na makanisa mengine ama watu wa imani zingine.
Okay.
Kuna watu unaweza kupata wana kanisa moja katika labda wilaya nzima au nisiseme wilaya, labda tuseme jimbo zima, labda wana kanisa moja, kiasi kwamba watu wanaweza wakasafiri kutoka umbali mrefu kulifata kanisa lilipo.
Okay. Okay.
Na si kwamba hawajui kwamba watu wanahitaji makanisa karibu yao, wanajua, lakini wanaacha hiyo distance.
Okay.
Nadhani ni moja kati ya kitu ya kuonyesha namna gani jinsi ambavyo watu wana kiu ya kumtafuta Mungu, kwa sababu nyingi unazozitoa unasema kwamba tunahitaji kanisa la karibu yetu.
Okay.
La karibu yetu akiwa na maana kwamba anataka tu akiamka tu mbele ya mlango yake pawe na kanisa na uwezo wa kuingia na akimaliza atoke.
Okay.
Kwa hiyo unaona kwamba kama kweli tunaweza tukana hiyo kiu inaweza ikatupele, unaweza ukawa na shauku ya kutafuta kile ambacho unataka hata kama kinapatikana kwa umbali mrefu kiasi gani.
Yeah, real. Uko sahihi. Ukiona mshirika anakwambia hivi, mimi siwezi kwenda sehemu fulani ni mbali, tayari hapo ndo uharibifu unapoanza.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Unaweza ukaenda mbali, kanisa likawa mbali, ila ukaenda kutokana na ubora wa chakula unachokipata kule.
Sawa sawa.
Unapata nini ukienda kwenye ibada? Kila unachopata kinafanya uvuke kanisa la kwanza, la pili, la tatu, mpaka uende kwenye kanisa la kwako, hata kama liko mbali.
Unaungana nami kwamba hakuna haja ya kuwa na makanisa mengi karibu?
Actually kuwa na makanisa karibu sio vibaya.
Aha.
Lakini tunajaribu kuzungumza kwamba ikitokea mshirika anasema kwamba hawezi kwenda kwenye kanisa kwa sababu ni mbali, huyu mshirika ana changamoto yeye binafsi. Kwa sababu hatuendi kwenye kanisa kwa sababu liko mbali, ila tunaangalia kuna nini ndani yake, napata nini nikienda hapo.
Okay.
So lakini pia swala la mtu kuwa na kanisa moja kubwa na nini, kwenye mikoa mingine hakuna makanisa, pengine hii inaweza kutokana na maono ya mtu aliyopewa, lakini nafikiri kukiwa na makanisa mengi ni jambo la baraka pia, ni jambo zuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, ninataka unisaidie kitu, labda kama kuna chochote ambacho tutakuwa umebakiwa nacho pale kabla niseme hiki ninachotaka kusema.
Asante. Kwenye eneo hili tu la njaa, namna gani ambavyo njaa inaweza kumfanya mtu aende mbali, atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tumeangalia andiko la kwanza ni Zaburi ya 42 mstari wa kwanza hapa. Ni mfano mmoja. Lakini ukiangalia kwenye Biblia pia hapa unaweza ukaona mfano mwingine, Mwanzo sura ile ya 12. Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa 10. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 10. Soma pale.
Biblia inasema hivi: basi kulikuwa njaa katika nchi ile,
Aha. Basi kulikuwa njaa katika nchi ile.
Abrahamu akashuka Misri, akaenda huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi.
Okay. Asante. Nataka uone labda kwenye tulikuwa tunazungumza kanisa. Njaa imemfanya Abraham atoke mahali alipokuwa mpaka anaenda Misri. Angalia distance ya kutoka alipokuwa. Hopefully alikuwa Kanani that time, alikuwa Kanani. So anatoka Kanani anaenda Misri. Kwa sababu ya nini?
Njaa.
Njaa. So njaa inaamua umbali wa mtu. The same case inatokea kwa mtoto wake Isaka. Ukisoma ile tena Mwanzo 26:1. Biblia inasema pakawa na njaa mahali alipokuwepo Isaka pale. Ilipokuwa ile njaa zaidi ya njaa iliyokuwepo wakati ule wa baba yake, anasema Isaka akamwendea nani? Abimeleki, mfalme wa Wafilisti. Akaenda huko Gerari. Kinachomfanya Isaka atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni njaa.
Njaa.
Najaribu kuzungumza nini? Kinachoweza kuamua mtu afike umbali kiasi gani, aende mbali kiasi gani, ni njaa ya kiroho. Unataka kuwa mtumishi mkubwa, unataka kuwa muimbaji mkubwa, unataka kuwa na matokeo makubwa kwenye eneo la uchumi, kitu kinachoweza kumsaidia mtu ni njaa.
Amen. Labda kwa tunaweza tukasema haya yote, lakini nadhani moja kati ya kitu ambacho ni muhimu sana ambacho tunahitaji kuzungumza ama tunahitaji kusema kwa faida yangu pamoja na mtazamaji ni kwamba tunamsaidiaje mtu ambaye sasa yupo kwenye hatua hii ya kutosikia njaa, yeye hajihisi hii njaa. Nadhani hii ndio itakuwa ni msumari wetu wa mwisho kwamba sasa kama tutafungia hapa tunakuwa hatujafanya kitu. Tunahitaji kuzungumza kusema sasa, kama haujisikii hiyo njaa, wewe unahisi kwamba umetosheka na kile ambacho ulichonacho na hapo ulipo, tunafanyaje mtu wa namna hii aweze kusaidika?
Well, asante sana. Ni swali zuri. Nafikiri nitaweza kuongea mambo mawili tu hapa.
Jambo la kwanza, kama mtu hana njaa, ili aweze kuwa na njaa na kiu, anahitaji kwanza kujipa muda. Jambo la kwanza ni kujipa muda. Kaa chini mwenyewe, jifanyie tathmini.
Sawa sawa.
Hebu jiangalie. Ukiendelea hivyo, madhara yake ni yapi?
Sawa sawa.
So moja kati ya kitu ambacho watu wengi tunakosa huwa ni kukosa muda wa kujifanyia tathmini sisi. Kwamba hivi nimeokoka tangu mwaka 2000. Ila mpaka sasa hivi sina hata maandiko 20 kichwani. Siwezi kuomba hata saa moja. Jipe muda kwanza wewe. Kaa chini, jifanyie tathmini. Alafu angalia madhara ya hayo maisha. Ukiweza kufaulu kwenye ile eneo, kuangalia madhara, kujifanyia tathmini, kuangalia wewe mwenyewe kwanza, ni hatua mojawapo ya kukusaidia wewe kutoka kwenye hilo eneo. So jambo la kwanza, jifanyie tathmini. Angalia madhara. Ndugu mtazamaji unayetufuatilia, angalia, yani utaendelea hivyo mpaka lini? Hivyo utadumu hivyo mpaka lini? Una shida kidogo, unapiga simu kwa mchungaji. Mchungaji niombee. Umesikia jiwe juu ya bati, jiwe tu juu ya bati. Mchungaji, wameanza. Watu gani wameanza? Inuka, simama, kemea. So kuna namna fulani Biblia inatutaja, yani ukijitafuta kwenye Biblia una authority, mamlaka ambayo muamini anayo.
Mzee, kuna sehemu paka zinalia.
Eh?
Kuna sehemu paka zinalia.
It's okay. Paka kulia sio shida, paka zipo. Lakini mnaona mtu paka zinalia tayari halali anakimbia. Mamlaka alionayo muamini ndani ya Kristo ni makubwa zaidi ya paka. So ukijifanyia tathmini wewe utaogopa paka paka lini?
Sawa sawa.
Mimi siku moja paka walikuja wakalia. Paka wako wanalia, wanalia kama watoto. Nga, nga. Sawa, paka wametumwa nini? Mimi niliamka kabla ya kuomba nikasema ninyi nawafuata kabla sijatumia jina la Yesu nakuja kwa. Nilitafuta mti.
Kwa hiyo utawe nao kwanza kimwili.
Nilienda kwanza kimwili. Sasa ni wadogo. Biblia inasema ninyi ni silaha zangu. Yaani Mungu akituangalia mbinguni, sisi wenyewe ni silaha.
Sawa sawa.
Yaani kuna mahali muamini akifika anatakiwa kujua yeye mwenyewe ni silaha. Ukitokea mahali wewe ni silaha.
Ngoja nikupe siri moja na watazamaji wetu niwape siri moja.
Yeah.
Kuna siku Mwalimu Eric amewahi kuamka.
Yeah.
Tumeenda sehemu fulani, amewahi kuamka akakuta panya imekaa juu ya mguu wake. Na nani alikemea sana. Sababu unajua ni vitu kama hizo unawaza, panya ametoka wapi? Hapo unakunja na
Ikabidi aanze kuvunja.
Sawa, jambo la pili ni lipi ambalo tunaweza tukamsaidia mtu ambaye hana njaa?
Ya, jambo la pili ambalo mnaweza kumsaidia mtu ambaye hana njaa ni kwamba kama hauna njaa, ukishajifanyia tathmini, umeshaelewa, umejiambia ukweli, bwana na madhara kuna 1 2 3. Jambo la pili ambalo mtu anaweza kulifanya ni kuomba, kufanya maombi.
Sawa sawa.
Mwanzoni tulisema maombi yanaweza simfanye mtu kukua. Isipokuwa hapa sasa nataka kuzungumza, inategemea unaomba nini. Unaomba nini? Sababu maana ya maombi, maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, si ndivyo? Maombi ni njia ambayo Mungu aliitumia ambayo itamuunganisha mwanadamu na yeye, wa communicate, wafanye mawasiliano, wazungumze. Una uhitaji gani? Unataka nini? Unataka ushirika na mimi? So tunaongea na Mungu kwa njia ya nini? Ya maombi. So ukishajua kwamba una madhara, una changamoto kwenye eneo la njaa, fanya mawasiliano na Mungu. Wapi? Kwenye eneo la njaa. Kwamba Mungu, ninaomba, nina kiu mahali fulani. Mungu, nina njaa ya kitu fulani. Angalia hii Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa kwanza. Nizungumze kitu kidogo kuhusu njaa hapa. Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa kwanza.
Biblia inasema hivi, basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako ukae hali ya kigeni utakavyoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameiita njaa, nayo ameiita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7.
Bwana aha. Bwana amefanya nini?
Ameiita njaa.
Unaelewa? Bwana ameita.
Njaa.
Sasa kumbe njaa kama haipo inaweza ikaitwa.
Yeah.
Naona kitu eh? Bwana ameita njaa ikaja. Sasa okay.
Kumbe Mungu anaweza akaita njaa na kama Mungu aliwahi kuita njaa kwenye nchi ikatokea. So hata kwenye kiroho cha mtu, mtu anaweza akaita njaa na ikaja.
Ikaja. Asante sana.
Ukienda mbali hapa utagundua kumbe njaa inasikia.
Kabisa.
Yaani mpaka njaa inaitwa na inakuja.
Unajua kwa nini njaa inasikia? Wewe kama umegongwa na njaa vizuri, pita karibu na restaurant na hoteli nzuri nzuri. Alafu na kahela kako umekaweka kwa umesema au kahela utakafanyia biashara fulani. Pita karibu na migahawa inapika chakula kizuri, ndio utajua njaa inaongea.
Kwamba kuna kitu
Njaa itasema na wewe.
Bwana nenda. Na lakini pia ukiangalia hapa pia Yakobo 1:5, Yakobo 1:5 kuna msingi pia pale ambao tunaupata. Biblia inasema hivi, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe.
Na aombe.
So unajiongeza tu, umepungukiwa na njaa, omba.
Uombe.
Anasema aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala akemei.
Sawa sawa.
This is wonderful. Mungu anapaswa kujua ukienda kwa Mungu kuomba njaa, Mungu akemei.
Amen.
Gives you, anakupa.
Amen.
Sasa ukiweza kujua namna ya kuomba, Bwana ni njaa. Sasa haya ni maombi ambayo unajimimina. Bwana naomba njaa, Bwana naomba kiu, Bwana achilia kiu ya kuomba ndani, kiu ya kusoma neno ndani, Bwana amsha hiki. Ukiomba haya maombi ikawa ni tabia yako, kuna namna fulani itaanza kuamka ndani, kuna mahangaiko fulani yataanza kutokea ndani, yataanza kukusumbua. Unajikuta sasa unataka kusikiliza video za mahubiri, unataka kusikiliza semina mbalimbali, unataka kusoma neno. Hii hali inaanza kutokea ndani, hata mtu ajielewe inatokeaje? Mbona jamani mimi nimebadilika na kwa hivi. Ni mara baada ya kuomba, na ukiomba Mungu anakupa. Anasema kwa maana kila ombaye, mtazamaji, ukiomba unapewa.
Atapewa.
So ukiomba njaa, Bwana anakupatia.
Tunasema jipe muda, lakini pia kuwa na maombi juu ya kile kitu ambacho unahitaji kuombea. Unahitaji kuombea nini? Unahitaji kuombea njaa. Tumezungumza mambo mengi sana na mtumishi wa Mungu Samuel Matole. Ni mtu wa Mungu ambaye amebarikiwa kuwa na neno ndani yake, na tunajivunia kuwa naye kwa sababu ni mtu ambaye anatufundisha mambo mengi, anatukumbusha na kutuonyesha ni wapi ambako tunahitaji kupita. Mungu akubariki sana mtumishi. Mungu akubariki mno.
Amen. Amen. Amen.
Ningekuwa na maswali mengi sana kuendelea kumuuliza, lakini muda wetu haututoshi kuendelea kuzungumza. Yako mengi sana, lakini kadri jinsi ambavyo Mungu atatupatia muda tutakuwa naye tena. Ninatamani aje hapa tuseme naye kuhusu maombi. Nilikuwa na maswali mengi kuhusu maombi, lakini sio mada ambayo tulikuwa nayo mezani. Leo tulikuwa tunazungumza namna gani tunaweza kukua kiroho. Ili tukue kiroho tunahitaji kuwa na njaa. Tumeangalia njaa inaweza ikafanya mambo yapi. Kwa hiyo nisiwe na mengi, lakini kwa yale ambayo umejifunza nadhani yanakutosha kwa wakati huu. Hii ni Sauti ya Uzima. Usahau kulike na kusubscribe channel yetu ya Sauti ya Uzima, lakini pia kama una maoni, una ushauri, una swali na jambo lolote lile, basi usiache kutuandikia katika email yetu. Lakini pia nitakuwekea hapa mawasiliano ya Mwalimu Samuel Matole. Yeye utakuwa na nafasi ya kuweza kumuuliza kwa binafsi kama una swali ambalo unadhani unahitaji kumuuliza. Na mengi zaidi, basi tukutane kwa kipindi kinachofuata. Tunawapenda sana, Mungu awabariki. Amen.
Amen.